Bas, Fans President Zigilangi. Jamii ya Kikuyu naona mmenitusi, tena mmenitusi online karibu matusi 1,000. Eh? Lakini nataka kuambia ukweli. Unajua ukweli, Africans watu tunaogopa ukweli. Ukweli ni kwamba nyinyi tumeona venye mmesherekea online, venye Raila amefail AU, na sisi tulikuwa tuna expect either negative ama positive. Hatuna hasira juu Raila amefail, but tuko na hasira juu ya chuki ambayo mko nayo nyinyi wa Kikuyu. Mlikuwa mnaomba Raila Amolo Odinga arudi nyumbani, na saa hii amerudi nyumbani na ako nyumbani. What next? Mnataka awasaidie kupiga Ruto, eh? Mnataka wasaidie kutoa Ruto? Hiyo ni urongo, kwa sababu Ruto mlimweka nyinyi, na nyinyi huwa mnapiga kura na hasira. Mliweka Ruto na ile hasira ambayo mko nayo na kabila zingine. After kuweka Ruto, saa hii mnataka tuwasaidie kumtoa Ruto. Amesimama na Raila Amolo Odinga, na msisahau kwamba Ruto pia alichangia Raila Amolo Odinga kuwa president, na Ruto ni msharp sana. Ruto alisema ukitaka kuweza mtu, ingia kwanza upate chenye unataka kwanza, na tunataka kuambia hivi, hii iende president Ruto, sisi kama jamii ya Kijaluo tumesimama na wewe kwa sababu umesimama Raila Amolo Odinga. This dangerous tribe ya Wakikuyu, tafadhali wasiweze kuingia katika urais 2027, na wakati utakuwa unatoka 2027, it is either iende Ubaluyani ama iende katika kabila nyingine, lakini isirudi kwa Wakikuyu. Jaramogi Oginga Odinga hakuwa na ukabila, upresidency ikaenda kwa hao watu, na Wakenya wameona kwamba this is the most dangerous tribe in Kenya. Wanajipenda hao wenyewe, ndio maana kule Central huwezi pata kabila nyingine amechaguliwa. Sisi tumechagua Wahindi, tumechagua Waoria na tumechagua mpaka kabila zingine kule kwetu. Hii mambo yao ya kupiga kura na hasira ndio imeleta hii shida yote. We are a very strong tribe, Luo tribe, na tutasimama na Ruto. Ruto, anza kupanga uwizi saa hii, kwa sababu in Kenya tumekuwa na only one transparent election and that is time yenye Kibaki alikuwa anaingia uongozini. That is the time tulikuwa na fair election. Hizi zingine zimekuwa ni uwizi tupu, na kwa vile Wakikuyu walikuweka na sisi pia tunasema uendelee, and that is why Kenya we still have a long way to go juu ya ukabila. Hakuna mtu ambaye si mkabila kama sisi, na hakuna mtu mkabila kama Mkikuyu. Ruto ataendelea na tutadefend Ruto. Na nyinyi pia hamjui mambo ya barabara. Iba, tunaambia Ruto anza kupanga mikakati ya 2027 now, na Ruto atakuwa rais na tutamdefend mpaka dakika za mwisho. Ruto uongozini. Sasa kama mlidhani kufail kwa Raila ndio itafanya Ruto afail, my friend, Ruto in fact is now when we are strong. Saa hii Wajaluo tunataka tu support Ruto second term na atafaulu, ili tuone hii chuki ya Wakikuyu kwa Raila Amolo Odinga itafika wapi. Na by the way, nyinyi kurudi kwa uongozi ya nchi hii itakuwa ni vigumu sana. Wacha kabila zingine pia waenjoy after Ruto, lakini chuki ya Raila sisi tunampenda hata akifel, na tutazidi kuambia ukweli, na yale matusi ambayo mnaendeleza online muendeleze. Fans President.